Kwa jina naitwa Yohana Moshi. Wengi wanapenda kuniita mzee wa nimegundua siri. Ni mwimbaji wa nyimbo za Injili pia. Kwanza mimi niseme naitwa Yohana Moshi kama nilivyojitambulisha, lakini mimi ni mtu ambaye nilikuwa naitwa Huseini Moshi Hassani. Nikisema hivyo manake anayenisikiliza anaelewa nilikuwa dini gani. Manake mimi nimezaliwa kwenye familia ya Kiislamu. Sio familia tu, ukoo. Na ukoo wetu ulikuwa unaheshimu dini na unaheshimu misingi yote ya Uislamu. Na kwenye familia yetu, kwenye watu ambao walisoma Qur'an, na mimi nimo. Na baba yangu alikuwa anapenda sana mtoto wake ili muelewane, uwe unasoma Qur'ani kwa juhudi kiasi kwamba hata shule usipoenda shule ila ukaenda kwenye madrasa, mlikuwa mnaelewana baba yangu. Tukaishi hivyo, nikaishi hivyo, nikajua Qur'ani tu kiasi kwamba shule niseme tu nilifeli kwa sababu ya kujua Qur'ani tu, kwa sababu ilikuwa inafika kipindi unajua kutokea tunaandika sisi Qur'ani, huwezi kuandika bismillahi Allahu Akbar ukaiandika kutoka huko kulia, kutoka kushoto kwenda kulia. Tunaandika kutoka kulia kurudi kushoto. Sasa nyingine shuleni nilikuwa nikienda najikuta nataka kuandika A B C au 1 2 3 natokea huko. Kwa hiyo kila mtihani nikajikuta na feli kwa sababu nilikuwa najua kuandika nini? Qur'ani ndiyo ambayo ilikaa ndani ya moyo wangu. Tumeishi hivyo, tumeenda hivyo, nikiwa bado mdogo kabisa. Kaanza la kwanza, la pili, la tatu, nikawa na feli, narudi, na feli, na mpaka nikafika la saba. Ndipo nikaishia pale. Na baada ya hapo tuliendelea na maisha, tukaendelea na maisha pale, na process za mimi kuanza kusoma kabisa Qur'ani nikiwa sile, maana yake nilianzia pale, nilianzia alifu. Unajua alifu kwenye Uislamu ni kama ABC, na ukienda ukafika alhamdu ni kama umefika hatua nyingine. Ukifika kwenye sura inaitwa Amma ya Tasaaluna, ile ya mwisho kwenye juzu kabla hujaingia kwenye masahafu, unakuwa sasa umefika kwenye kitabu maalum ambacho cha kujua Uislamu sawa sawa. Kwa hiyo nipitishwa ni nisome hapo ili baadaye niwe nani? Niwe shehe. Na nilielewa na nikajua na nikapenda, kwa sababu ndiyo ambayo ilionekana ni msingi wa maisha yetu, ni msingi wa familia yetu, ni msingi wa ukoo wetu, na hakuna mtu ambaye ameshawahi kufikiria kuokoka. Mimi mwenyewe sikuwahi kufikiria kuokoka. Kwa hiyo niliokoka kwa neema. Tumeenda hivyo, tumeenda hivyo. Baadaye mimi siku moja nikaugua. Chanzo sasa niseme chanzo cha wokovu. Baada ya hapo tuliishi hivyo nikiwa nafundishwa ili nipeleke. Unajua mimi nimezaliwa Kigoma. Hayo tunayoongea maana yake nilikuwa Kigoma kwenye kijiji chetu. Kwa hiyo ikaonekana nitolewe pale kijijini nipelekwe Kigoma mjini ili kuanza kusomea nini? Ushehe, niwe shehe. Nifundishwe Qur'an sawa sawa, misingi na nini, ili niwe shehe. Kwa hiyo wokovu ulikujaje? Nataka nishuhudie mtu nilivyokutana na Yesu. Kwa sababu kwa nini nashuhudia hivi? Kwa sababu najua mtu anajua yote anayesikiliza redio kwamba kuokoka Muislamu ni kazi ngumu sana. Na kweli kibinadamu ni kazi ngumu, lakini kwa Yesu ni kazi rahisi sana. Niliishi nikiipenda dini ile kuliko kawaida. Ilifika kipindi shehe anaweza kuniachia hata madrasa anafundisha, sema Allahu Akbar, Allahu Akbar, sema alhamdulillah, alhamdulillah, sema a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Nafundisha mimi hata kama shehe hayupo. Kwa hiyo nilikuwa nimeshakuwa mzoefu kwenye nini? Kwenye dini. Siku moja wakati tunaishi hivyo nikaugua, na usiku kabla sijaugua niliota ndoto kwanza kama niko nafungishwa ndoa ya Kiislamu. Wakati nafungishwa ndoa ya Kiislamu, ila nao waoa siwajui. Chanzo sasa cha kuokoka au cha kujua hii dini gani? Nafungishwa ndoa ya Kiislamu ila naye waoa siwajui. Baadaye nikajikuta nimefungishwa na ile ndoa na wanawake hawa wanne, mabinti hao watatu na bibi huyu mmoja. Nimeishi hivyo. Sasa baadaye usiku kwenye ndoto, kama ndoto, yani kama nakuwa kama naota, ila kama live, yani kama kuna vitu viwili, yani naelewa kabisa hichi kitu kinafanyika. Wala kuja wale wake zangu hawa wanne, wanafika pale kwa mme wao, wote wananiita mme wangu, mme wangu, mme wangu, na wanaelewana. Unajua ushuhuda, nikiwa na ushuhuda huwa nasikia maumivu sana, na namshangaa mtu ambaye hamtaki Yesu. Dini nimeisoma, Naijua vizuri na naipenda kuliko kawaida. Sawa? Na misingi tuliyokuwa tumefundishwa, Muislamu kuna vitu hataki kula, kuna vitu hataki kugusa na nini. Mimi nilikuwa naacha hata kama shehe angegusa, lakini mimi nilikuwa na msimamo kuliko shehe wangu. Sawa? Kwa hiyo wale wanawake wakakaa pale, wale usiku wanakuja. Naishi nao kama wake zangu kabisa. Lakini nimeishi hivyo mwaka mzima. Baba yangu nikamwambia, baba, mimi na shida usiku, kuna ndoto naziota na zinanitesa, kuna watu wanakuja kunitesa. Nikawa naogopa kumwambia wanakuja kufanya nini. Ila wakija mle chumbani naishi nao kama wake zangu kabisa. Usiku, mchana hamna. Au asubuhi kishafika wanakuwa wameshaondoka. Wanaondoka kwa mfumo tu wa kupotea. Ila wanapopotea hawapotei kama live, wanapotea kama ndoto, kama live. Kwa hiyo nilikuwa sielewi. Nikawa naambia, jamani, mnanitesa, mnanichosha. Kila siku mnakuja na mnajua ni wanawake wanne. Kwa nini mnanitesa? Mwe mnanipumzisha. Baadaye nikaanza kupungua mwili, alafu nikaanza kuzeeka. Unajua mimi nishawahi kuzeeka? Mimi nishawahi kuzeeka hapa unavyoniona. Mama akaniona. Baba yeye haelewi. Yeye ananiona kama unajua sisi wanaume huwaga tufuatilii matukio ya watoto. Unaweza kumwangalia mtoto wewe unaona anaendelea vizuri, kumbe kuna shida. Mama kanigundua. Akasema, mwanangu wewe. Wewe Hussein wewe. Mbona umekuwa hivyo wewe Hussein? Nikamwambia mama, kwani kuna nini? Akasema, mbona kama vile mwili wako unakuwa dhoofu, afu kama mwili unazeeka, si unaumwa nini? Nikasema mama, hamna, mimi siumwi. Naogopa kumwambia mama, mama unawaka mwana wanne ndani wanakujaga usiku kila siku, naogopa, nilikuwa naona aibu. Siwezi kumwambia mama. Ila mimi najua hapa ninapoishi naishi na wake hao wanne. Kwa hiyo tumeishi hivyo. Baadaye mama kaendelea kanifuatilia. Siku moja baba yangu nikamwambia, bwana, mama ananiulizaga. Na kweli uniona nimebadilika. Mama ananiambia nimebadilika. Lakini kuna kwazo nalo baba. Kuna watu usiku wanakuja wananitesa. Hapo unajua tunazungumza hivyo baada ya miaka miwili na nusu. Na wanazaa wale wanawake. Ile wana mimba najua wanazaa. Kwa hiyo nikwambie kitu mzee, kabla sijaendelea nataka nikuibie siri nyingine. Kuna watu ambao wanaishi, ukipelekwa sehemu kwamba watoto wako hawa hapa 100, unaweza kukataa, afu kumbe ni wanao na mnafanana, wanakuita baba, wao wanakujua wewe wajui, kwa sababu ya shetani. Walikuwa wale wanawake wanazaa, vile vitoto vinazaliwa katika ulimwengu wa roho. Hamna mtu anayejua, na wewe watoto huwaoni wala nini. Ila wanakuwepo na mama zao wanajua. Aliyekuwa azai ni yule kikongwe, ila wale mabinti walikuwa wanazaa. Walikuwa wanazaa watoto wangu kwa jinsi nilivyokuwa naelekezwa. Kwa hiyo nikaishi hivyo, tunaongea hivi lakini ni mambo ambayo yananiumiza sana nikiyakumbuka. Na nawahurumia watu ambao hawamtaki Yesu. Kwa hiyo tukaishi hivyo, nikaenda hivyo, babangu nilipomhadisia akasema, kweli? Nikasema, baba, mimi kuna watu sikumwambia kama ni wanawake tena, nilinyamaza pia. Nikamwambia kuna watu wananitesa kwenye ndoto. Baba akaniambia, mwanangu, usihangaike. Si unazijua dua? Nikasema basi soma bismillahi mara tatu, soma kul huwallahu mara tatu, soma kul a'udhu birabbin nasi mara tatu. Hayatakuja. Kaambia mzee, hamna shida. Usiku ukifika nakunja mikono hivi, umeona? Waislamu tunasali, wamekuwa wanasali, waga wanasali wanafanya hivi, wanagunganisha vidole hivi. Naanza sasa. Usiku, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Hiyo naisoma mara tatu. Na kama baba alivyonipa maelekezo. Nakuja kwenye nyingine, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu akbar. Nikitoka hapo nahama tena, qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, in sharri maswasil nas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Soma tatu tatu. Maana zote nimesoma ya 9. Hiyo ni dua ambayo inanikinga kabisa, majini hayawezi kuniona tena. Nikilala wanafika mapema sana wake hawa wanne. Bali kwa sababu labda ni kwa sababu baba sijamwambia ukweli, nikamwambia baba, mimi niliozeshwa, naishi na wanawake wanne, unawaka mwana ndani, ila huwezi kuwaona. Baba kaniambia, hizo dua zitakusaidia ni hizo hizo, ni majini. Haya haya. Nasoma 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 nasoma. Yanarudi. Nikasema hii dini ni dini lakini sielewi. Kwa sababu nianza kuishi maisha ya kuteseka. Unajua, unafika kipindi wanawake wanafika wanakulazimisha, yani wanakushikilia kama wanakulazimisha. Wewe ni mume wetu, huwezi kukataa, huwezi kufanya nini. Katika mazingira magumu hayo, baadaye nikaugua, chanzo cha kuokoka sasa.
Nikaugua, pele kwa waganga hamna, pele kwa wapi hamna, kila kitu hamna. Siku moja nikasikiza redio. Unajua redio ni huduma sana, redio. Redio ni kitu ambacho ni cha ajabu sana. Nikasikiliza redio, na wakati huo mimi unavyoniona nilikuwa sina uwezo wa kusikiliza wimbo wa Injili, nikaacha kutapika. Yaani sio kichefuchefu, yaani najisikia vibaya kiasi kwamba natapika. Ufikirie nilikuwa mpepo kiasi gani. Popote ilikuwa siwezi kupita kwenye mkutano wa Injili nikasikia zile haleluya alafu nikawa salama. Nilikuwa nachukia mpaka nangoa majani barabarani kwa sababu ya hasira. Kwa hiyo redioni pale, wakati nimetulia ndani, tena Mungu ni wa ajabu, aisa Yesu ni wa ajabu sana. Wakati nimetulia pale ndani, nafungua tu redio hivi, nasikia mtu anasema kama unaumwa gusa redio. Na mimi sina imani, nikagusa ile redio. Nasema hao makafiri. Maana sisi Wakristo tunawaita makafiri. Makafiri, kafiri maana yake ni mpingaji. Tulikuwa tunawaita makafiri. Na Waislamu wanatuita sisi Wakristo sisi ni makafiri. Unajua kafiri maana yake ni mpingaji. Sasa nikajiuliza, nilipookoka, kafiri anayempinga Yesu na mimi naimkubali ni kafiri. Sasa hiyo ni habari nyingine. Unaona bwana. Kwa hiyo sasa kama kafiri leo ngoja nijaribu. Hivi wanaweza kuniombea nikapona? Mbona nimezidiwa sana mwaka na nusu sijui. Nimehangaika sana, ngoja nijaribu. Nikajaribu kushika redio. Aliomba, akaomba, akaomba. Navumilia tu, hata kutapika navumilia. Ngoja nijaribu nione. Alipomaliza kuomba, muda huo huwezi amini mtangazaji, nilifunguliwa. Nilifunguliwa.
Na pengine hali gani ambayo ilijitokeza?
Kilichojitokeza mle ndani sikuelewa, ila mimi baada ya yeye kumaliza, mimi kama tu nilipotea kidogo ufahamu. Niko peke yangu chumbani, afu baadaye nikajitambua nimeshakuwa mzima. Mwili hauniumi, sehemu niliyokuwa naumwa imepona kabisa. Walishangaa natoka nje. Alafu hawajui nimefanyaje. Lakini pamoja na hayo nilisema, ila kweli makafiri wako vizuri. Nilikiri. Nimeishi baadaye nikasema, ila siku nikikua na mimi nikawa mtu mzima kabisa nikajitegemea. Nadhani mimi nikawa nawakubali makafiri hata kama siendi msikitini, ila nitakuwa nawakubali. Umeona? Kwa sababu gani? Kwa sababu nilikuwa nimeomba kwa dua zangu za Kiislamu ambazo nazijua na nimefeli. Kwa hiyo nikakubali kwamba kweli. Lakini sikukubali kwa kukiri kwamba nisema ipo siku nitakuwa na ndoto ya kuokoka. Na kutoka hapo ilipita miaka mingine tena bila kuokoka. Pamoja na kwamba Mungu alinitendea hayo kupitia hayo maombi yao ya Kristo. Sina atiba ya kuokoka hapo. Yaani kuokoka ilikuwa ni injili ambayo ilikuwa ishafanya kazi muda ule, lakini haikuendelea. Yaani ilifanyika katika ulimwengu wa roho, lakini wakati huo mimi sikuwa hata na wazo. Yaani mpaka naokoka leo, lakini jana yake nilikuwa sina wazo la kuokoka. Kwa miaka 4 ilipita nimeshakini. Baadaye chanzo niliondoka pale Kigoma, baadaye nilipomaliza la saba nikaonekana mtu mmoja akawa anataka mtu wa kumfanyia kazi wapi? Mwanza. Nilipoenda kwa bosi, kumbe bosi ameokoka. Umeona? Bosi ameokoka, mimi sielewi. Basi pale tumekaa, bosi siku moja kaniambia, bwana, unaonaje Hussein uokoke? Nilichukia, nitaka kumgonga na sahani la uso tuko tunakula. Na namuheshimu kama bosi, lakini aliponiambia hizo habari sikumuelewa kabisa. Nikamwambia umesemaje? Kwani wewe umenileta huku niokoke au umenileta huku mimi nifanye kazi? Bwana tufanye kazi. Kama ni kazi inafanyika ifanyike, kama imeshindwa kwani nipe nauli faster nirudi nyumbani. Usiniambie habari za kuokoka mimi. Nilifoka sana kama vile namfokea mtoto wangu wakati ameniambia kitu ambacho hakiko akilini kwangu kwa wakati huo. Kwa bosi akashangaa. Bosi alichokifanya alinyamaza. Hakurudi tena kuniambia tena habari ya kuokoka, maana alijua huu ugomvi, na kweli ugomvi ungetokea mzito sana. Kwa sababu mtu yote akiniambia habari ya Kristo nilikuwa naweza kugombana naye. Mara nyingi ni mafundisho ambayo tunakuwa tumeshamezeshwa tangu utoto. Ujue Muislamu, ndio maana Wakristo tunatakiwa tuheshimu sana mafundisho ya watoto, ile Sunday school. Watoto wafundishwe kama kufundishwa. Yaani Muislamu anawekeza kwenye akili ya mtoto dini kuliko kila kitu. Kwa hiyo mafundisho nayo kuwa nimeanza nayo tangu nina miaka 5. Huwezi kuniambia habari ya kuokoka kirahisi bila neema na kuelewa ghafla. Ni vigumu kwa sababu kuna vitu nakuwa nimeshavijua na hunitoi, na kila mwisho mwezi wa Ramadhani nafunga mwezi mzima pale na sisi.
Funga pale. Kwa hiyo naheshimu kile anachokifanya. Kwa hiyo mtu kuniambia okoka sielewi, nasikia sinaona kama kwanza amenitukana. Nimeshafundishwa Wakristo ni makafiri. Nimeshafundishwa Ukristo ni dini ambayo haina Mungu. Nimeshafundishwa miaka mingi sana Ukristo ni dini ya watu ambao ni watu ambao hawamjui Mungu. Maamuma ni mtu ya manake, hiyo ni lugha ya Kiarabu, lakini kwa Kiswahili maamuma ni mtu ambaye hajui chochote. Kwa hiyo nimeshafundishwa hivyo. Hivyo vitu vimekaa kwangu ndani ya miaka 15. Huwezi kuviondoa kirahisi. Ndio maana ukiniambia nasikia kuchukia, lakini pia tunakuwa pia na kule kujua kwamba Wakristo ni maadui zetu. Ukristo ni adui wa Uislamu. Kwa hiyo unajikuta unaona hivyo. Kwa mtu akiniambia nasikia hasira, yani naona kama ananiambia habari ya kufanya kitu ambacho ni cha sijui ni cha aina gani. Kwa hiyo Muislamu hawezi kuelewa kirahisi. Ukiona Muislamu anaelewa, umemwambia, hiyo ni neema nyingine kabisa ya Mungu sana. Baada ya hapo nilianza kusikia bosi. Mimi nikawa tumepumzika, tunataka kwenda kulala, walikuwa wanasema tuombe. Kwa hiyo wanaomba, mimi nipo pale sebuleni. Mimi nakaa tu niko nawaangalia. Ila wakati wanaomba wananitaja. Taja pale kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na wewe Mungu mkumbuke hata huyu Huseni. Muokoe, umpe neema yako. Wanaomba na waangalia, akimaliza bosi na bosi, hivi ndugu zako wote wameshaokoka? Make wakati unaombea, nimesikia unanitaja mimi, huna ndugu. Hakuna ndugu upande wa mke wa bosi. Hakuna wadogo zako bosi. Bosi, hivi shemeji zako ambao wanazaliwa tumbo moja na mke wako, hana wadogo zake? Si wapo? Mbona hamjawataja mnanitaja mimi? Unaona nilivyokuwa hivyo. Hata bosi akiamka asubuhi ananiangalia. Lakini maisha niliyokuwa naishi hayo yalikuwa ni maisha ya kihuni sana. Maisha ya kihuni sana. Manake maisha ya kihuni nimeyatoa tangu wapi? Nyumbani. Nyumbani pale ilifika kipindi msikiti sawa naenda na nini kila kitu, lakini bangi navuta. Na baba hakuwa ananiambia, ananiuliza. Utanirudisha kwa bosi, nilikuwa nimesahau kitu. Utanirudisha kwa bosi baadaye kidogo. Kuna vitu nilikuwa nimevisahau vya muhimu. Wakati huo bangi navuta. Na tuhuma za ubakaji nilikuwa nazo. Lakini babangu hakuwahi kuniambia mwanangu a. Manake nakuletea hizo habari nikiwa nakwambia hivi kwamba baada ya kuokoka vita iliyokuja sasa. Kwa hiyo uhuni niliokuwa nitoka nao nyumbani nini nimevaa hivi, tunaona hata hapa kwenye sikio langu napaona tumetoboa, manake nilikuwa navaa heleni. Na nilikuwa naishi maisha moja, na ili heleni unajua nilitobolewa na nani? Na mama yangu mzazi. Kwa sababu mama yangu nilichukua kisu nikamwambia mama, leo nakuua usiponitoka sikio hapa, nikawa navaa heleni. Sio kwa nilitobolewa mtaani nikarudi nimevaa heleni. Mama yangu mzazi nilimwambia mama nachinja wewe. Mama kana mwanangu anajua huyu mtoto amesha sasa ameshanusa bangi saa hizi. Na nataka kachinja kweli. Nikampa sindano akanitoboa, nikafunga heleni. Nikaanza kuvaa heleni. Kwa hiyo yale maisha nikatoka nayo hadi kule kwa bosi. Bosi anishangaa. Anajaribu kunishauri, anajaribu kunishauri, ananishauri, anambia bosi, usinishauri. Akasema basi sikwambii uokoke, ila usiwe unavaa maheleni. Nikamwambia heleni nimelivaa kabla wewe sijakujua. Bangi nimevuta wewe sijajua kama na wewe uko duniani. Unafikiri unaweza kuniambia niache bangi haraka haraka? Wewe kama uliamua, wewe kama hutaki sasa. Na kwenye kazi nafanya kazi kweli. Kwa hiyo ndipo nikawa namwambia bosi, usinihubiri mimi, hubiri wengine. Mimi sitaki kusikia hizo habari za Yesu bwana. Niache mimi na dini yangu. Kwanza nionyeshe msikiti ulipo. Bosi akanionyesha. Nikawa naenda msikitini. Na msikitini bahati nzuri huulizwi. Kwa siulizwi. Wewe ukienda pale ukisha sali umemaliza biashara. Mambo mengine hamna. Kwa hiyo tukaishi hivyo. Baadaye siku moja neema sasa inakuja ya wokovu. Nimekaa hivi nikaota ndoto fulani. Nikiwa nimesinzia nikaota ndoto. Nikaona niko sehemu kwenye uchochoro. Halafu huku nikienda huku pamezibwa. Nikirudi tena huku pamezibwa. Alafu kuna vitu vinanikimbiza. Ila pote pamezibwa. Na wala vimepitia wapi, vimepitia wapi. Lakini huku napita na hii nitoke, pamezibwa na penyewe. Nikatulia. Wakati nimetulia hivi pale nikasikia mtu ananiambia, aise, yani hapo usipookoka hao maadui watakuua. Nikashtuka baadaye kwenye usingizi. Nikaanza kuwaza mimi na kuokoka wapi na wapi.
Hii nyumba ni mbaya bosi. Hizi habari ninazoweza kuziota ni mbaya. Bosi nikaanza kumuomba nauli. Nikamwambia bosi, kama mshahara huwezi kunipa acha nirudi tu nyumbani. Nataka nirudi nyumbani. Naona ndoto za hapa zimeshakuwa mbaya. Wakati naota ovyo ovyo, sikuwahi kuanza kuhangaika, lakini nilipoota hiyo ndoto nijisikia vibaya sana. Vibaya. Kumbe wakati ule nikatulia tena. Nikaendelea na kazi, nikaendelea na kazi. Baadaye tu nikawa naitafakari. Kwani niliota vile? Boss akaniambia mbona huna amani? Nikamhadisia ndoto. Unajua boss alichokifanya? Nikaona anaanza kufurahi. Yaani mimi nimeota ovyo, yeye anashangilia boss. Swala ambalo lilitugombanisha hilo sana na boss. Tuligombana, nilikasirika sana. Nikasema boss kwa kweli anadharau. Hata kama ni kuniajiri, siwezi kuota ndoto mbaya hivi. Wewe ukashangilia. Yaani mimi kichwa nigombanisha na bosi, kinigombanisha kwa nini nafurahia matatizo yangu? Yaani ile ndoto niliona kama ni tatizo kubwa. Kwanza ukoo mzima utaonaje nikiwaambia nimeota hivi? Haiwezekani. Maana yake anafurahia tatizo la ukoo mzima kwetu. Mimi tangu nimeishi maisha yote kwenye ukoo sijawahi kusikia mtu ameokoka wala amefikiria. Na hakuna aliyeokoka tukamwita ni ndugu yetu. Sisi tulihesabu amekufa na ni mmoja tu. Maana tuseme kuokoka. Wakristo Waislamu hawasemi sisi tumeokoka. Wao wanasema kubadilisha dini. Hawajui kama kuna tofauti ya kubadilisha dini na kuokoka. Kwa hiyo nikaishi pale. Baadaye siku moja nikatulia, nimeamka asubuhi kama vile akili zimeruka. Kaambia leo boss tunaenda kanisani. Boss alishangaa sana. Alishangaa. Na mimi naongea hivyo sielewi. Yaani sielewi kwa nini naongea hivyo, lakini najitambua niko naongea hivyo. Ila tunaenda njiani niko na shangaa. Na shangaa. Nilipofika mlangoni kama boss, mimi nilikuwa nakutania bwana. Wewe ingia kanisani mimi napitiliza. Nikapitiliza, boss akaingia kanisa. Jumapili nikaenda zangu. Nikarudi mimi baadaye nikaenda kutembea, nikarudi nyumbani pale pale Mwanza mjini. Nikatoka nikaenda, boss akasema mbona uliahirisha? Kusema hamna. Mimi hivyo niona mimi ni wa kuokoka. Kabisa unaniona mimi ni Mkristo. Boss haiwezekani. Haiwezekani. Nikaondoka. Tukaishi hivyo, tukaishi hivyo. Siku nyingine tena nikaamka penyewe na hamu kabisa ya kwenda kanisani. Boss akaniambia twende. Akasema wewe bwana wewe twende. Na boss alikuwa akata hata kama ningemdanganya mara ngapi. Akata nikishamwambia tu hivyo anakubali. Anaomba naomba naomba. Tena tunaye nikifika mlangoni namwambia boss mimi haiwezekani mimi kuokoka. Haiwezekani. Naondoka tena. Mara ya tatu. Nikasema boss kwani mimi nasalije? Hebu haya bwana leo twende. Tukaenda tukaingia kanisani. Kwa mara alafu tunaingia kanisani kama vile akili zimehama. Yaani sielewi kwa sababu tangu nizaliwe sikuwahi kufikiria wala kuona nimekanyaga kanisani. Na nilipoingia tu kanisani nikaona kama niko naota tu. Yaani nimeenda mwenyewe, alafu tulipofika nikaona hamna, hii ndoto hii. Mimi siwezi kwenda kanisani. Nikaona hii ni ndoto. Haiwezekani Hussein Moshi Hassan kwa jinsi ninavyojua dini na nilivyosoma Qur'an na nilivyofundishwa misingi ya Qur'an, siwezi kwenda kanisani. Ila hii ndoto ya leo inakuwa kama ile niliota juzi, zimefanana. Nikashangaa ndoto haiishi. Baadaye wanaanza kuita wanaotubu. Alipoita mimi sielewi kinachoendelea pale. Wanaita lakini mimi sielewi kama tunaitwa sisi ambao tutubu. Nikaona wengine wanaenda, boss akanifuata. Akaniambia aise, na wewe nenda kwa wale, naona wale wanaoenda, nenda. Sasa nenda kufanya nini? Wewe nenda tu, watakachokisema utakuwa unakifuata na wewe. Nikasema boss, sasa nikafanya nini? Mimi si nimekaa tu huku, kwani shida iko wapi? Boss akaniambia, wewe nenda. Nikasema nitaenda Jumapili nyingine bwana. Mimi nimekuja hapa. Akasema hamna. Boss alikomaa na mimi sikumuelewa. Tukatoka hadi kanisani sijaenda kutubu. Nika boss, ukiniona tena kanisani, ujue sasa akili zangu zimeshakuwa hapana. Huwezi kwenda tena kanisani, nimechomoka leo, siendi. Kweli wiki nyingine kafika. Kwa hiyo nikamwambia hamna, mimi siwezi tena kwenda. Baadaye bosi tukaondoka, tulipoondoka kutoka kanisani, tulipofika nyumbani nikatulia. Jumapili, Ijumaa, ibada zetu zilikuwa ni ya Ijumaa na Jumapili. Ijumaa akaniambia twende, nikasema hamna. Jumapili nikamwambia twende, nikasema twende tena nikaangalie bwana. Hapo sasa nafanya kitu ambacho sikuwahi kukifikiria kama inaweza katokea. Baadaye tukaenda pale. Walipoita tena akaja tena kuniambia, walipoita njoo tena mtumishi. Akaniambia, akaja akaniambia ndugu yangu, mtumishi akaja akaniambia ndugu yangu ni mashemasi. Akaja na shemasi fulani. Akaona bosi atumia hekima nafikiri. Aliona mimi huyu hanielewi kwa sababu mimi ni bosi wake. Akamtuma shemasi. Akaniambia nenda pale kaokoke. Shemasi akatumia jina la kawaida akampokea Yesu. Kumbe katumwa na bosi. Akamwambia yule. Mimi hanielewi, akamwambia yule. Nikamwambia wewe umejuaje kama sijaokoka?
Mimi mpaka niko humu kanisani, si unaona nimeokoka. Mimi siendi kule. Wewe umejua, akasema nenda pale na ukaombewe, Mungu akusaidie. Na Mungu ameshanisaidia. Niko na bosi wangu napokea mshahara, Mungu ameshanisaidia. Kwa hiyo wewe endelea na mambo yako. Kwanza mimi nimeshaokoka na ndio maana niona niko hapa. Niacha kaenda Shemasi. Baadaye karudi tena akaniambia nenda pale. Nikasema haya ngoja niende, isiwe kesi. Nilikuwa najibu majibu magumu magumu tu. Bwana isiwe kesi bwana. Kaenda pale na mimi. Wakawa wanasema na mimi nasema. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu. Nikamaliza. Amina amina, toka pale. Sikuelewa lakini yaani nimetokaje pale na nini, wakatuombea pale na nini. Basi tulipomaliza tukaondoka na bosi. Alafu nikawa na amani vibaya sana. Lakini kama niko naota, yaani sielewi kama nimeokoka. Na ilipita miezi 6 sielewi kama na mimi nimeokoka. Yaani naona kama vile ni ndoto. Maana ni jambo la haiwezekani. Na akili yangu kweli kawa hainiingia kiina sasa haiwezekani kuokoka. Hapa tu sielewi. Miezi yote bosi tunakaa tukaanza kukaa, yaani nikawa na furaha na amani kuliko mwanzo. Nikawa na amani sana. Nikawa tunaenda kanisani, tunaenda kanisani, tunaenda kanisani, tunaenda kanisani. Nikafundishwa baadaye, mafundisho yakakaa, nikaanza kuelewa baadaye. Nilipoelewa kwetu sasa Kigoma, wakajua sasa pale ndipo kesi ilipokuja. Wao wenyewe wakaona kama wanaota, kwa jinsi wanavyonifahamu haiwezekani kuingia kanisani wala kusogea mlango wa kanisa. Na mimi nikawa nimeshapata amani na Yesu akawa yuko ndani, amesha mizizi imesha komaa moyoni, sielewi mtu. Kwa hiyo hicho ndo chanzo cha kuokoka. Lakini vita ikaja niliporudi Kigoma nyumbani kijijini kwetu, ndo kesi ilipokuja. Na hapo ndipo ambapo watu wengi wanashindwa kumpokea Yesu, wanachelewa, hawashindwi ila wanachelewa, kwa sababu yeye anakuwa anahisi familia inamtenga. Lakini mtu anatakiwa ajue kuna muda hata familia isipokutenga, mtu anaweza kafa unayemtegemea, maisha yanaendelea, au wakakutenga ndugu na maisha yako yakaendelea. Ndio maana unaweza kushangaa, nimetoka Kigoma naishi huku Tabora na maisha yangu yanaendelea. Ndio vitu kama hivyo. Na nilipofika pale kijijini, kwanza kijiji kizima walishangaa wanavyonifahamu, hata Wakristo walinishangaa, wakawaza huyu jamaa kweli kaokoka, ana jambo lake kuja hapa kanisani. Hata Wakristo. Nilipofika pale kwanza wazazi wangu hawakunielewa kabisa. Wakaniambia kwanza, tumesikia uko bado uko Mwanza, umeokoka kweli au umebadili? Kwanza wakasema umebadili dini. Nikasema hapana, mimi sijabadili dini, ila nimeokoka kabisa, Yesu ni Bwana. Na watofautishia kubadili dini na kuokoka. Nani hakushawishi? Nikasema ningeshawishiwa na mtu nisingeokoka, ningebadili dini. Sasa sijashawishiwa na mtu, ni injili iliyoingia kulingana na matendo ambayo Mungu alinitendea miaka ya nyuma na miaka hii, nikajikuta nampokea Yesu. Kwa hiyo nimempokea Yesu, mimi sijabadilisha dini. Kwa hiyo wewe bado ni Muislamu? Nikasema mimi ni Mkristo. Kwa hiyo Uislamu sijauacha kwa kuuchukia, nimeuacha kwa sababu ya neema ya Mungu. Sasa kabla hapo sijatoka kule, kuna watu ambao zamani walikuwa wananiagiza. Unajua nilikuwa na unajua baadaye shetani alipokuwa anataka kukitengeneza, alikuwa anataka labda niwe shehe mchawi. Kwa sababu kuna wazee na baadhi ya ndugu pale. Alikuwa na hisi sio alikuwa wachawi, sielewi. Walikuwa wanaweza kunituma nikachukue mtu unyayo. Nikashangaa. Nikawa nashangaa. Hivi mbona kila mtu, mbona watu kama wameelewana wao wananiagiza? Mtu mmoja alikuja kunituma unyayo wa mtu. Eti nimchukue, unajua kuchukua unyayo? Wakanipa maelekezo, yani hizo ni hatua za kichawi sasa hizo. Kwamba mtu kamchukue mtu unyayo, unafanya hivi unafanya hivi, unamchukua mtu unyayo. Nikasema haya, nikawa naenda kuchukua, sielewi, nikawa nauliza. Sikuwa nikauliza, mbona mnakuwa mnaniagiza hivi? Mimi mnanionaje? Mbona ni hatua ngumu kumchukua mtu unyayo, sio jambo dogo. Wakaniambia hiyo unyayo tunamchukua mtu ili kusudi na wewe tutakusaidia ili kusudi akitaka kukuua wewe, kuloga hawezi kulogeka unyayo, mtu anakufa yeye. Nikasema basi hamna shida. Maana kabla wananiuza wananiagiza, nilikuwa nauza sababu ya kunituma hivi ni nini? Wakaniambia hivyo. Kwa nilivyorudi nimeshaokoka, hata hao walishangaa pia. Wazazi pale wakaniambia, bwana, kisheria ya Uislamu wewe unahesabiwa umeshakufa. Na kweli ukiokoka kwenye familia ya Kiislamu ambao wanajua dini, sio hawa Waislamu Waswahili ambao wanajua Uislamu mwezi wa Ramadhani ndio wanajifanya wanafunga, sijui wanafanya nini msikitini kutwa kwa sababu ya mwezi mmoja. Mimi nilikuwa ni Muislamu wa miaka yote, sio wa mwezi mmoja wa Ramadhani tu. Ilikuwa kama ni kanzu kama kiparagashia kile kikofia chao nimevaa mwanzo mwisho. Kwa hiyo nilikuwa naelewa Uislamu bwana sio wa mwezi.
Uislamu ulikuwa mimi wa kwangu ni wa maisha yote. Kwa hiyo nilipofika pale watu wakanishangaa. Kwa hiyo wakasema kisheria umeshakufa kwenye ukoo wetu, hutaki kukaa hapa wala huna cha kulisi na huwezi kulisi hata baba kifa siku hiyo, hutaki kulisi, yani kisheria ya Kiislamu. Ndio wanakuambia acha Waislamu hawajasoma na waita Waislamu mamuma, hawaelewi wala hawajasoma wala hawaelewi Qur'ani wala hawajui Uislamu ni nini. Wakaniambia hutakiwi kukanyaga hapa na wala huwezi kulisi. Nikasema hamna shida, wala siishi kwenye Uislamu hii nilisi. Baba yangu kaniambia umefanyaje mpaka unaacha dini yangu? Nikasema baba, wewe huna dini. Hii dini ya Muhammad. Wewe ni Muhammad. Sijaacha dini yako mimi. Wala wewe huna dini. Wewe dini uliikuta na utaiacha. Alafu dini ya Muhammad sio yako. Nimeacha dini ya Muhammad sio dini yako. Wewe dini yako sijaiacha. Na wewe huna dini. Baba yangu alishangaa akasema nani kakufundisha hizo habari? Akashangaa. Hii jibu sijawahi kutana nao tangu nizaliwe. Akashangaa kwanza. Mimi mwenyewe sikujua nimeitoa wapi. Kwa hiyo wakaniambia hivyo, nikasema hamna shida. Baadaye ndio pale kijijini pale watu wakasema mwacheni. Huyu ni mtoto. Wewe mtaelewana naye na nini? Atakaa sawa tu. Basi nikakaa pale nyumbani. Nimetulia pale nyumbani, nimetulia pale nyumbani. Mashehe wakakusanyika. Yaani mashehe wakakusanyika wa kijiji. Kaja pale nyumbani wakanikalisha vikao, wakaniambia tunaomba tuambie. Wewe tulikuwa na process za kukusomesha, ukaenda Mwanza kimaisha. Ili ukirudi tujaribu kukuweka, na tulikwambia usiondoke ukasomee ushehe, uliondoka. Sasa umerudi umebadili dini. Nani hakushawishi? Nikasema sijashawishiwa na mtu. Kwa nini umebadili dini? Hussein, kwa nini umeharibika hivyo? Nikaambia sijaharibika. Wakati navaa hizi hereni hamkuwahi kuniambia hizo habari. Hamkuwahi kunikalisha hivi vikao. Wakati mimi navuta bangi hamkuwahi kuniuliza. Leo ndipo nimekosea kosa kubwa. Basi kama mtaamua basi, lakini mimi sitaki vikao na watu wala vikao na mashehe wala vikao na, naomba mniache, kakalisheni na Waislamu wengine nao, make hamkuwahi kunikalisha, ni baada ya kuokoka. Naombeni mniache. Nikatulia zangu. Wakawa naongea nimenyamaza. Nikasema mimi nishamaliza kuongea, siwezi kuongea tena. Wakaongea wakaongea, sijibu. Kanyamaza akaondoka. Baba maana baba alisema ikaonekana dharau, akaleta mashehe ili niwaelewe. Kwa baadaye nikaishi hivyo, tukaishi hivyo, nikaona isiwe kesi. Nikaondoka pale kijijini kwetu, nikaenda Kasulu sasa mjini. Kwa hiyo nikaendelea kule na maisha yangu, nikaendelea na maisha yangu, nikaendelea na maisha yangu basi. Lakini baadaye ndipo nikaja huku Tabora kuendelea pia na maisha yangu, na ndipo naendelea na huduma. Aha. Hii swali nilikuwa nimesubiri kwa hamu sana. Hii neema mimi kwanza nilikuwa sijui kuimba wala sijui nawezaje kutengeneza wimbo, kutunga wimbo, naanzaje, naishia wapi, maandiko nini. Nilipoanza kukomaa kiroho na nikaanza kuendelea kutumika pale, kwanza nilijiunga kwaya. Ndio maana mimi waga naheshimu sana kwaya. Unajua waimbaji sisi binafsi waga tukisha kwa tumeimba imba tunaona kwaya kama ni za kizamani, za kishamba, lakini kwaya ndio msingi wa mwimbaji. Kwa kweli ndio msingi wa mwimbaji. Nilijiunga kwaya nikawa naimba naimba, hata huko mwanzo nilipookoka nilijiunga kwaya pia, nikajiunga kwaya, tumeenda tumeenda tumeenda, niliporudi huko nikatulia, nilipohamia Kasulu nikajiunga tena kwaya kwa sababu ilikuwa ndani. Kwa hiyo nikaendelea, nilipotoka pale nani Kasulu kuja huko Tabora nikajiunga tena kwaya. Nilipojiunga kwaya nikaendelea nikaendelea, baadaye nikikaa hivi nilikuwa kwenye shughuli zangu nasikia kuimba kuimba, lakini sijui niimbe nini. Nasikia kuimba, nasikia kuimba. Basi baadaye nikatulia, nikaanza kujaribu kutengeneza nyimbo, lakini nikawa siwezi kumaliza nyimbo zote, yaani naishia wimbo nusu, vinanishinda hivyo hivyo, vinanishinda hivyo hivyo, vinanishinda. Siku moja nikajaribu kwenda studio na wimbo nusu, nikatafuta hela, kaenda studio, nikafika pale nikarekodi wimbo nusu, lakini maneno mengine sina. Nikaenda tena nyumbani nikatengeneza nyimbo nusu, ikaishia nusu, nikamwambia jamani mimi vimeishia. Kwanza mbona wimbo sasa umekuwa nusu, maneno hujamaliza? Nikasema vingine nitaviimba siku nyingine, nikaondoka. Siku nyingine tena nikipata vingine vinusu tena naenda tena naongezea hivyo hivyo. Wakanivumilia maana walikuwa wameshaona huyu mtu hajui pa kuanzia. Kwa hiyo nikaenda hivyo nikaenda hivyo, nikakamilisha ule wimbo. Kuimba sasa sijui. Yaani nimesha kukamilisha, lakini kwa sasa ni uimbe ikawa vigumu. Nikakaa nao tu kama miezi kadhaa hata 6. Nimetulia zangu tu, na baadaye nipo siku moja nikajaribu kuimba kanisani. Nipo kuimba kanisani.
Nikazi nimeinama tu niko hivi. Yani sielewi maana sijazoea. Wala wimbo siuamini kwa sababu niliuimba wimbo. Yani wimbo mimi mwenyewe siuamini kwa sababu ni wimbo ambao niliutunga, yani sielewi naanzia wapi naishia wapi. Kwa hiyo baadaye nilipoimba ndipo nikaanza kupata moyo. Mungu akaniongezea vitu. Mwanzo kabisa kuna wimbo niliimba unaitwa Shetani Mbaya. Kaenda nikaimba nyingine nyimbo, nikaenda enda nikaenda enda. Ndio hizi nimegundua siri na hizi nyingine nyingine mpya mpya na nini, ndio nilitengeneza wakati huu nimeshaanza kupata neema zaidi. Lakini mwanzo kabisa sikuwa na idea ya kuimba, ila msikitini nilikuwa muimbisha kaswida. Ulikuwa tumezima tuko Allahu Allahu Allahumma swali Allah Muhammad Rasulullah Muhammad Allah. Sasa hizo kuziimba hizo sio shida. Shida kuanza kupanga vitu vieleweke ni kazi ngumu. Kwa sababu unaposema mtu, mfano unaposema Allahu Akbar Allahu Akbar, ukiimba hiyo vitu ujue unasema hivi Mungu ni mkubwa, Mungu ni mkubwa. Huna maneno mengine. Kwa hiyo kuyaimba hayo inawezekana kuimba neno moja, ila kuimba maneno tofauti tofauti mpaka mtu aelewe ndani ya dakika 6 dakika ngapi ni kazi ngumu. Kwa hiyo sikuwa naelewa pa kuanzia, neema tu ya Mungu. Kwa kweli hilo pia swali nilikuwa na hamnalo vibaya sana. Familia yangu baadaye Mungu aliponipa neema. Unajua Mungu akikupa kibali kweli mtu kukataa ni vigumu. Ukiona mtu anaomba na ukataa ujue kibali bado hamna. Familia hao walikuwa wamenitupa. Lakini nilipokuwa nimekaa huko siku moja kijijini kwetu kule, walipata habari zangu wakanialika. Waliponialika nikaenda kumtumikia Jehova na Mungu akaonekana. Basi ndugu na wale ambao wananifahamu, wale watu ambao walikuwa ni ndugu zangu kabisa ambao walikuwa wamenitenga, wakajua kwamba huyu mtu kuna kitu ndani, na wakaona sina hatia pia. Kwa hiyo sasa hivi tunaheshimiana na waniheshimu. Kwa namshukuru Mungu. Nilikuwa nimetengwa kabisa, lakini sasa hivi wanapiga simu kama wanataka ushauri, lazima wanitafute kwanza. Wananitafuta kwanza niwashauri kitu, kama wana vikao fulani vya familia vya nini, wananitafuta. Tunaongea kwanza nini, Mungu ndiye aliyefanya kwa kweli. Lakini watu walikuwa wanielewi kabisa. Na kweli nilikuwa sina point. Wasingenielewa. Lakini sasa hivi wakiwa na jambo tu mtu anataka kufanya kitu chochote, lazima kwanza nitafute. Kaka yuko wapi? Mwanangu yuko wapi? Ndugu yetu yuko wapi? Lazima aambiwe kwanza, japo yeye ameshakimbia kwenye dini, hayumo kwenye dini, lakini lazima aambiwe huyu mtu. Kwa hiyo nikifika pale wanakuwa na adabu nikifika pale. Kwanza hapa duniani Mungu ndio kila kitu. Namshukuru Mungu. Na ndio maana vijana wengine waga nikiwaangalia, nikikutana nao mtaani nikiwaangalia, wamevaa mambo ambayo nilikuwa nayavaa, wanafanya mambo ambayo nilikuwa nayafanya. Waga nakaa nao naambia, una habari wewe kwenye viwango vya kutenda haya, wewe bado mdogo sana wewe. Wewe bado mdogo sana. Achana na haya mambo. Waga na washauri, tena walio wengi waga na washauri. Wanaambia wewe uliachaje? Nasema niliacha. Kwa nini? Nikukubali Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa hiyo vijana nao waambie ambao wa mtaani ambao hawataki kumpokea Yesu, mimi nawashauri wampokee Yesu. Unajua kuiacha dhambi wewe kama wewe ni vigumu sana, kwa sababu dhambi inakuonyesha faida hiyo. Yaani dhambi inakuonyesha yenyewe ina faida kwako. Kwa hiyo kijana anapofanya hivyo, mara nyingi amekuwa ameona watu kwenye TV. Kuna wengine unaona kwenye TV wamevaa hereni kwa sababu ya kazi yao, lakini pia kwa sababu, lakini usije kafurahia, kwa sababu mimi nilikuwa nafikiria baadaye, mama katoboa sikio, wadogo zangu wa kike masikio, mpaka na pua natoboaga. Kwa hiyo nikajifina mimi tena hamna hii sio. Na hiyo sikuiona kabla sijaokoka, nilikuja kuitafakari baada ya kuokoka. Kwa hiyo unaona dhambi huwezi kuiona ukiwa bado unaishi kwenye dhambi. Kwa hiyo kijana, acha. Anayenisikiza popote alipo, mimi mwenyewe nilikuwa msela, tena msela sana. Sasa yawezekana wewe hata ni msela afu unavuta sigara. Mimi nilikuwa msela navuta bangi. Wewe yawezekana ni msela unavuta bangi peke yake. Mimi nilikuwa msela nafanya vituko hata nyumbani wiki nzima kwanza siendi nyumbani. Alafu wiki nzima siendi nyumbani, hata shule siendi. Alafu yawezekana wewe hicho kitu anachokifanya kijana saa nyingine yeye ameanza, ameshamaliza darasa 7. Mimi mwenzie niko la 3 tu. Niko hewani. Kwa hiyo nilianza kushindikana mapema. Kwa hiyo uacha, pokee Yesu awe Bwana Mwokozi wa maisha yako, akutengeneze kama alivyonitengeneza. Sasa hivi naishi kwa amani, kwa furaha, kila kitu safi. Kwa kijana ambaye hataki kumpokea Yesu, namshauri hivyo. Na dhambi kuiacha mpaka ampokee Yesu. Huwezi kuacha dhambi bila kumpokea Yesu, huwezi. Namba yangu ya kunipata, maana kuna wengine walio wengi wanatafuta kwa huduma, wengine kwa ushauri, wengine kwa kupanga mipango, kwa kunishauri, kwa kushauriwa, kwa maelekezo, kwa kunipongeza au kwa